Tuelekee sasa katika kaunti ya Kakamega ambapo kampuni ya kusambaza maji katika kaunti hiyo imeanzisha ujenzi wa mradi wa maji katika kaunti ndogo ya Malava ili kutosheleza mahitaji ya maji kwa wenyeji kutokana na uhaba wa bidhaa hiyo.
Mradi huo wa kima cha shilingi milioni 19 unafadhiliwa na shirika la kusimamia huduma za maji nchini WSTF na unatarajiwa kukata kiu ya takriban watu 2600 kwenye eneo hilo.
Kulingana na kaimu mkurugenzi wa kampuni hiyo Christabel Ashiono, kando na kuweka tangi lenye uwezo wa kuhifadhi lita 250,000 ya maji, watawekeza katika mabomba zaidi yatakayowasaidia kuwafikishia wakazi maji kupitia mradi huo.
Sehemu yote ya gatuzi la Kakamega. Ya kwanza kuwa ya kwamba ni kuna mradi yenye tulifanya na kampuni ya Msalaba Mwekundu katika sub-county ya Khwisero, which is actually at Misango Hills. Tumeweka mradi mwingine wa maji katika sub-county ya Navakholo. Hiyo Navakholo inaitwa Lwakpa, which is supposed to supply water within Mumias.
So ultimately we appreciate the support of Water Fund, and we just hope that now the citizens for Malava will support this project and will cooperate with everyone involved in this project so that we make it a success and so that it can be implemented in the shortest time possible for us to ensure that now you start getting water.